Leo ni kilele cha wiki ya sheria nchini iliyoanza tangu Januari 23 mwaka huu, ikiwa na kauli mbiu zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Mahakama ya wilaya Mafia imefanya maadhimisho hayo kwa kuwakutanisha wadau mbalimbali wa sheria na kuwapa elimu juu ya matumizi ya mahakama mtandao ambayo ndiyo dira ya mwaka huu. Akisoma taarifa ya jeshi la polisi wilaya Mafia, mkaguzi msaidizi Zakayo ambaye ni mwendesha mashtaka wilaya Mafia ameeleza bado wanakabiliwa na changamoto ya malipo madogo kwa mashahidi wanaofika mahakamani kutoa ushahidi kutokana na umbali wanaotoka, hivyo ni vyema tatizo hilo likapatiwa utatuzi wa haraka ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Jeshi la polisi ambalo ni mdau wa mahakama, changamoto ya uitwaji wa mashahidi, kwani wakifika mahakamani hawalipi fedha za ushahidi kwa wakati, hivyo kupelekea mashahidi kufika kwa shida, kuzingatia baadhi wanatoka nje ya wilaya na wengine ndani ya wilaya pia vijiji mbalimbali.
Moses Maroa, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Mafia, ameeleza kuwepo kwa mahakama mtandao inasaidia kupunguza urasimu na kuwarahisishia wateja kujua taarifa kwa uhakika bila kufika mahakamani.
Kwa sasa wadau wanapata huduma na taarifa kupitia simu zao za mkononi pamoja na linki za mahakama ambayo inamwezesha mteja kujua taarifa mbalimbali pasipo kufika mahakamani.
Mgeni rasmi katika kilele hicho ni mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Ntemo amefafanua kuwa bado Tanzania inakabiliwa na maradhi ya mlipuko ya COVID-19, lakini kupitia mahakama mtandaoni itasaidia zaidi kupunguza maambukizi hayo.
Maambukizi ya magonjwa yanayoenezwa na misongamano ya watu, hasa magonjwa ambayo wakati mwingine hulazimu hata kusimamisha uendeshaji wa shughuli, kwa mfano Uviko 19, ambapo kwa njia ya mtandao bado mahakama inaweza kuendelea kufanya kazi hata kama changamoto ya aina hiyo inajitokeza.
Zawadi Ali Makungu na Sheila Ali Khatibu ni miongoni mwa wadau wa mahakama, nao wametoa maoni yao juu ya mahakama mtandao, huku wakishauri kutazama mara mbili, hasa katika vijiji ambavyo bado mawasiliano yanasumbua.
Kufanya kazi kwa mtandao nimeona ni mzuri zaidi kwa sasa, kwa sababu umeboresha vitu vingi sana, kwa sababu sasa hivi hamna usumbufu mtu kuokoa manauli.
Labda vijijini, watu wanakaa vijijini, mitandao kidogo na mwingine kuhusu simu. Sasa sijui kwa upande huo ni itakuwaje.